Kiufundi. Watu hawataki kama alivyosema Jeff, kutafuta matatizo au suluhisho la timu kufungwa kiwanjani. Matokeo yake wanahamisha, wanayapeleka nje. Na sababu kubwa ya kupeleka nje ni kwa sababu mpira wetu sisi una ujanja ujanja mwingi. Huu tunaocheza ndani una ujanja ujanja mwingi sana. Kwa hiyo unapofungwa, kitu chako cha kwanza unachokifikiria ni kwamba kwa sababu nyinyi wote mnafanya ujanja ujanja na wenzenu kuna time unajua huyu fulani kataka kunizunguka, mnawaiana na nini. Wewe utakapokuja kufungwa unachokiona kwako ni kwamba tumewaiwa tu, kwa sababu mpira wetu tunaishi ujanja ujanja na nyinyi mnafanya ujanja. Kwa siku mkifungwa mnaona mmezungukwa zaidi kulikoni matatizo ya kiufundi. Kwa hilo ndio swala la kwanza. Clubs ziliwahi kusema huko nyuma bana, oh, sisi tuna kwa nini mmemfukuza kocha? Tunajua sisi ubingwa tunavyopata. Kocha aliwapa ubingwa mara mbili mfululizo, unamfukuza sasa. Ah, sisi tunajua ubingwa tulivyopata. Kuna kiongozi mmekuwa naye kwenye group anaulizwa kwa nini timu yako haipati ushindi? Ah, unajua sisi kuna sehemu tunajua tunaposhindwa kwenye kupata ubingwa. Maana yake anahisi kuna sehemu anahujumiwa, uiangalie timu yake haikushawishi kupata ubingwa, sio? Lakini tukiona kiwanjani kama Sudi unavyosema, kiwanjani Simba walizidiwa kiwanjani, sio kwa maana ya kucheza kufurahisha watu. Jofu hapa katoka kusema kitu cha maana kabisa. Sisi eneo la mbinu ngumu sana kwetu, ngumu mno. Unajua, kwanza watu wanasahau haraka. Group stage iliyopita mwalimu huyu aliyopo sasa Didier Gomes da Rosa aliikuta timu ikiwa group stage.
Ndio.
Sio kama watu wanakumbuka. Au mimi ndo nakosea?
Ndio.
Maestro ameikuta timu ikiwa group stage imepelekwa na mwalimu aliyeondoka. Sio? Yeye kazi yake ikawa kucheza group stage tu. Tukawa tunasema kwamba kama hatafika robo finali au akiishia robo finali hatakuwa na cha ziada, kwa sababu huko nyuma Simba ndio ilikofikia hapo na alikuta timu tayari iko kwenye mwelekeo inaelekea kwenye ubingwa. Si ndio?
Ndio.
Sawa. Sasa amepewa timu. Leo mimi siwezi kukubali kwamba mwalimu huyu hakupata muda na timu. Amepewa timu, amekaa, ndo mwalimu ambaye amepata pre-season ya kutosha kuliko mwalimu mwingine yoyote, kwa sababu kwanza wa kuanza kwenye hatua ya awali amekaa Morocco mpaka wenzio wamerudishwa, yeye yupo, amerudi, amekwenda Arusha, amekuja hapo, wenzio wanacheza mashindano, yeye ana muda wa kutafuta kuitengeneza timu. Lakini timu zetu zikubali kwamba tuna sometimes tulipata timu nne tukaenda, hatukwenda mashindano ya CECAFA. Sawa. Tulivyoingia kwenye mashindano tulitolewa wote. Simba walitolewa na Udisong. Tumepata timu nne this time. Yamekuja mashindano ya CECAFA hapa. Pure pre-season. Timu zote zote zimekataa. Yanga wamepeleka watoto, Azam wamepeleka watoto, Simba hawakutaka kabisa mashindano. Tumetolewa wote. Sio? Lakini watu wakubali hivi vitu, hivi ni vitu vya kiufundi tunatakiwa viangalie zaidi kulikoni mambo ya usaliti, mambo si ya leo si tumezungukwa, si mchezaji fulani kapewa hela. Timu zetu hapa ndani hata kwenye ligi ukifungwa tu, wamefungwa na Polisi na Biashara, unasikia bana huyo bana huyo anatumikia upande wa pili, huyo anapewa hela. Lakini makosa ni yale Jeff aliyoyasema, yanatokea siku na Biashara, yanatokea siku na Simba, yakitokea na mtu anajua kuutilize hayo makosa, mnapigwa tatu tu.
Na.